Salimia, hatuwezi kukanyaga huu mji alafu tukaondoka bila kukuona. Unaendeleaje? Kuna mtu ananiambia kalama mama. Sisi ni wale ambao tumekuwa tukiwaona wazee, tukifuatilia siasa zao, lakini bila kusahau tunatambua michango yao na umahiri wao. Na Mzee Mzindakaya ni miongoni mwa wazee wenye heshima zao, si tu hapa Rukwa, lakini kwenye taifa letu na kwenye historia ya nchi zetu za Afrika kupitia ukombozi kwa waasisi wetu wa TANU na ASP, huwezi kumsahau Mzee Mzindakaya. Lakini ukubwa zaidi ni mzee aliyestaafu bunge kwa heshima. Nakumbuka wakati anaaga, spika kwa ni mzee Sita alikuwa ni wakati anaaga mle bungeni, bunge lote lilizizima kwa kuiona busara iliyoko ndani yake na kutambua michango yake na umahiri wake wa kujenga hoja, si tu kwa ajili ya maendeleo ya wana Rukwa, lakini kwa taifa letu kwa jumla. Na kwa chama chetu ni moja ya hazina. Maana yake alikuwa ni mzee ambaye unaweza kumfuata ukaongea naye. Na nakumbuka alikuwa akija Dar kwenye apartment alikuwa anazipenda pale Masaki, atakuita mtoto wangu njoo, mtakutana kwenye swimming pool kule. Mtaongea pale, mtabadilishana mawazo. Na ni mzee alikuwa mchangamfu tu. Kwa hiyo nimeona si busara kufika kwenye mkoa wake na kutokufika sehemu ambayo mzee wetu amelala. Ni sehemu ya kutambua mchango wake na kutoa heshima zetu kwake na kwa wazee wa aina yake walioweza kufanya kazi kubwa na nzuri katika taifa letu. Lakini sambamba na hilo, mama, sisi tunakutia moyo, watoto wako tuko wengi, si wakina Paul tu hao ulionao nyumbani, lakini pia hata sisi tulioko kwa nafasi hizi tulizopewa, bado kwa mjane kama wewe na wajane wengine ambao baba zetu walitangulia mbele za haki, walifanya kazi nzuri kwenye chama na serikali, watutumie. Kukiwa jambo lolote lile, idara ya itikadi na uenezi wa mafunzo ni yenu. Jueni mna mtoto wenu, na chama kitajisikia fahari kushiriki na kuhakikisha kwamba wamama wote wajane waliofanya kazi kubwa ya kutoa mchango mzuri kwa waume zao, ambao waume zao walikuwa faida kubwa kwa chama na serikali, basi waone kwamba chama chao hakitawaacha, kitaendelea kuwashika mkono. Na ndio maana hata kwenye ziara yangu ninapokuwa naenda nitafika mpaka Mtwara, nitaenda kwenye kaburi la mzee wetu Mkapa kwa kutambua michango hiyo. Mungu akiniwezesha nitafika kwa mzee wetu Bernard Membe kwa kutambua michango, maanake wakina mama wote wajane ambao mmetoa michango yenu hamstahili kuendelea kuumia wazee wetu wanapotangulia mbele za haki. Na pia sio utani tu, mtatupa siri kwa nini nyinyi mnaendelea kuwa na afya njema, sisi wanaume tunatangulia. Kwa sababu tunaanza kuogopa na wengine kwamba hivi kuna siku na mimi nitakujikuta nimeenda nimemwacha mwenzangu yuko peke yangu. Lakini otherwise mama, tunakutia moyo na wewe pamoja na kina mama wengine wote. Tulipopita nafasi ya kwenda Chato, tulipita kwa hayati Magufuli, tulipoenda Mara tulienda Butiama pale, tukalala pale kwa mwalimu, tukapata nafasi ya kukaa na wazee pale na watoto. Ni faraja kwetu kupata nafasi ya kuwatembelea, lakini pia Kuwatia moyo, na kama nilivyosema, mlitoa mchango na ninyi hamkuwa na vyeo katika nafasi za uongozi, lakini mlitoa michango mizuri ambao leo sisi yawezekana hapa tulipo ni matunda ya kazi za waume zenu, ni matunda ya kazi zenu. Vinginevyo tungekuta chama kimeshafanya nini? Kimeshapaganyika, lakini wazee waliokuwepo waliendelea kukishika chama na hatimaye leo tunaona matunda yake. Kwa ni hilo tu mamangu, na tuna ubani kidogo tutaweza kukabidhi kama sehemu ya asante yetu kwa kazi ambayo wazee wetu walifanya, lakini sehemu ya pole yetu na sehemu ya kutia moyo kwamba sisi tupo na tutumieni na iwe faraja kwenu kwa kazi njema ambayo mmeifanya na wazee wetu waliweza kuifanya.
Asante.
Sawa.
Labda kwa niaba ya familia pia,
Ndio mama.
kwa niaba ya familia ya marehemu Dr. Mzindakaya na kwa niaba yangu mimi mwenyewe, Mheshimiwa, kweli nichukue nafasi hii kukushukuru. Nakushukuru sana kwa moyo wako wa ukarimu na upendo ambao ndo na imani umekusukuma hata kuweza kufika mahali hapa. Vinginevyo ungesema umetingwa na ratiba na hakuna mtu angekufanya kitu chochote. Lakini na imani ni upendo wako ambao uko ndani ya moyo wako ndio umekusukuma wewe mwenyewe kuja kututembelea. Kwa hiyo nakushukuru sana, na mimi naamini mamlaka yanatoka juu. Kwa nafasi hiyo pia nikupongeze kwa kuteuliwa kushika nafasi hiyo, na kwa kuwa ni mamlaka yanatoka juu, na imani ni Mungu pia alipanga ili ushike nafasi hiyo. Kwa hiyo pia na sisi kama familia tunakuombea kwa Mungu akutangulie, akusimamie ili uweze kuifanya hiyo kazi yako kwa ufanisi mkubwa. Tunakushukuru sana sana kwa kuja kututia moyo, kutufariji. Mzee ni kweli ametangulia, lakini tuna imani kwa kuwa nyinyi mpo, basi walau tunafarijika. Tukiwaona hivi tunafarijika, tunajua kweli mzee alikuwa na watu nyuma yake. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa upendo wako. Karibu sana hapa ni
Asante sana mama. Asante sana.
tutakupeleka hapo alipolala mzee, uweze kuona, walau utatuachia hata mishumaa.
Ndio. Amina mama.
Asante sana.
Asante. Haya ndugu zangu, tumesema mle ndani, lakini tunatambua Mchango na upendo mkubwa alionao au aliotoa baba yetu au mzee wetu Mzindakaya kwa kazi nzuri aliyofanya ndani ya nchi katika nafasi mbalimbali alizoweza kuzishika. Ni miongoni mwa wazee ambao chama tunajivunia, lakini sisi kama vijana tumekuwa tukiwaona kama mfano, na hakika mapenzi yake kwa taifa lake na uzalendo wake si tu kwa mkoa wetu wa Rukwa na jimbo lake, lakini pia Tanzania wote walinufaika na upendo wake, umahiri wake wa kujenga hoja, na kwenye hatua ya kuamua mwenyewe kustaafu ubunge. Sio rahisi kufika hatua akasema ninaomba ning'atuke. Nakumbuka hotuba yake kwa moja wa hotuba bora na iliyobaki kwa kumbukumbu kati ya watu waliostaafu. Tunamwombea heri na baraka, na Mungu ampokee na muangazie mwanga wa milele. Lakini zaidi sisi kwetu ni funzo tuliobaki, funzo kwa maana ya namna ambavyo tunapaswa kuendelea kujenga hoja na kupigania taifa letu, lakini funzo kwa maana kwamba tunapaswa tuendelee kuwa wazalendo, na mwisho wa yote hata sisi tukiondoka tuweze kukumbukwa kwa yale mema mengi mazuri tuliyofanya. Lakini la pili, nimemwomba mama, najua chama chetu wako waasisi ambao bado wapo walioweza kukiunganisha kati ya TANU na ASP, lakini pia wako wengine ambao wametangulia mbele za haki. Hapa tulipofikia hapa ni matunda ya kazi nzuri waliofanya. Vinginevyo tungekuta hata chama hiki ni cha upinzani, lakini kwa misingi yao na usimamizi wao, na sisi tulipata baraka, tumeshiriki kuendeleza pale walipopaacha. Niwaombe tu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuwaenzi waasisi wetu, lakini pia kuwalinda na kuwaheshimu wajane wa wake wa viongozi waliotangulia mbele za haki. Michango walioifanya wakina baba katika nafasi walizokuwa nazo, si tu Mzindakaya, si tu Benjamin William Mkapa, si tu wakina Ben Membe, si wakina Magufuli tu na Mwalimu Nyerere, wako wengi, lakini wake zao pia walikuwa sehemu ya chagizo na kufanya yale mema mengi waliofanyia nchi, na hatimaye leo tunanufaika nayo. Tuwaenzi wajane hawa, tuwaheshimu na tuwape heshima ile ile tu tunawapa wakati waume zao wapo. Sababu inawezekana pia sisi watoto tulikuwa tunaingia mpaka nyumbani, wanatukaribisha, wanatupa chakula, lakini wazee wakishaondoka na vyeo vikaondoka, tunawaacha. Kwa naomba nitoe rai kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wazee wetu waliotutangulia wameacha familia, wameacha wengine wake zao, basi tuendelee kuwashika mkono na kuonyesha upendo kwa kazi njema waliofanya waume zao na wao wakiwa sehemu ya matokeo. Mungu wangu aendelee kumhifadhi baba yetu na aendelee kumlinda, kwa maana ya kwamba tutakutana naye tena siku ya mwisho, kwa sababu kwa imani zetu tunaambiwa siku ya mwisho watu wote tutafufuliwa na tutakaa pamoja na Mungu Baba ili tuweze kuyashuhudia matendo makuu kwa wema wake na uaminifu wake. Mama, pole tena na asante kwa kuendelea kutulea.
Asante sana.
Amina, amina.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Mzee, waambie watu wako. Wewe waambie watu wako.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.